Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: harakati za WHO kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa mpox nchini DRC.
Mtoto mutu kanza mwaka mwako nikawaza kose ni malaria, kaenda uza dawa. Leo rafiki yangu akafika kunyumba kaniambia, huyu mtoto anaweza kukufia ako, tumubebe kwa Ebola. Nikasema ndio.
Na mashinani leo tutakwenda kambi ya wakimbizi ya Nduta mkoani Kigoma nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 27 ya mwezi Agosti mwaka 2024, nami ni Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Ninakuletea mada kwa kina ambayo leo inamulika harakati za WHO kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa mpox nchini DRC. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Arnold. Ugonjwa wa homa ya nyani au mpox ukiwa umetangazwa kuwa dharura ya afya ya umma duniani. Hii leo mkuu wa kitengo cha afya ya umma kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Dr. Allen Maina amesema wanasisitiza hakikisho la ujumuishaji kamilifu wa wakimbizi kwenye mikakati ya kitaifa kuanzia ufuatiliaji, kujiandaa, kujikinga na matibabu, hususan maeneo yenye mizozo kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema
For those fleeing violence, implementing many of the mpox measures
kwa wale wanaokimbia machafuko, utekelezaji wa hatua nyingi za kujikinga na mpox unasalia kuwa changamoto kubwa.
is a tremendous challenge.
Tukisalia na mpox, shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema linahitaji dola milioni 87.4 kwa kipindi cha miezi 6 ijayo kuanzia mwezi Septemba ili kushirikiana na serikali, washirika na wadau wengine kudhibiti mlipuko wa sasa wa mpox. Taarifa ya WHO iliyotolewa leo Geneva, Uswizi, inasema fedha zitatumika kwenye ufuatiliaji, tafiti, tiba na uhamasishaji kwa jamii. Na hatimaye kipenga cha michezo ya Olimpiki kwa watu wenye ulemavu au Paralympic kikipulizwa kesho Agosti 28 huko Paris, Ufaransa, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limepeleka wanamichezo wanane wakimbizi na miongoni mwao ni mwanariadha Guillaume Junior Atangana kutoka Cameroon aliyepata hifadhi nchini Uingereza. Yeye ana ulemavu wa kutoona, lakini ndiye atakayebeba bendera na ana matumaini ya kushinda medali katika mbio za mita 400 akiambatana na waongozaji wake wawili Donald Nyamjua na Israel Malachi Harrison. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea katika kambi ya Nduta, wilaya ya Kibondo nchini Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
From the United
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO ili kukomesha milipuko ya maambukizi ya mpox kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu kupitia juhudi zilizoratibiwa kimataifa, kikanda na kitaifa, jana Agosti 26 limezindua mpango mkakati wa maandalizi na hatua za kimataifa. Hatua hizi ni muhimu sana duniani, pengine hata zaidi katika maeneo yaliyo hatarishi zaidi kama kwenye misongamano ya kambi za wakimbizi, mfano wa karibu zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. WHO inasema kugundulika kwa maambukizi ya mpox katika kambi ya wakimbizi wa ndani karibu na mji wa Goma kunatia wasiwasi, kwani msongamano mkubwa wa watu unaweza kusababisha kuenea zaidi kwa ugonjwa Na mienendo ya watu inaweza kutatiza juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo. Ndio maana shirika hilo kwa kushirikiana na wadau linachukua kila hatua inayowezekana ili kuudhibiti ugonjwa. Kutoka DRC, George Musubao anaeleza zaidi kupitia video iliyoandaliwa na WHO siku chache zilizopita katika hospitali kuu ya Nyiragongo, Kivu Kaskazini.
Video hii ya WHO inaanza ikionyesha mazingira ya hospitali kuu ya Nyiragongo hapa mashariki mwa DRC. Mtaalamu wa afya anamfanyia uchunguzi mtoto mdogo anayehisiwa kuwa na ugonjwa wa mpox. Daktari Tresor Basudi, daktari katika idara ya wagonjwa waliotengwa katika vyumba maalumu kuepuka magonjwa kusambaa, anasema:
Pour la situation actuelle, on est en train de recevoir les
Kwa sasa tunapokea wagonjwa wa mpox hapa. Kwa hivyo, mpox ni ugonjwa unaodhihirisha na homa kali ya ghafla na kuambatana na vipele kwenye ngozi, vipele kama vile malengelenge. Pia kuna uvimbe wa mitoki unaojulikana kama lymphadenopathy, na pia kuna dalili zingine zinazohusiana pamoja na sefalgia au maumivu ya kichwa pamoja na disfagia, yaani ugumu wa kumeza.
dont les céphalées ou les maux de tête ainsi que des dysphagies.
Kabla Daktari Basudi hajatueleza namna ugonjwa huu wa mpox unavyosambaa, anaonekana hapa akimfanyia uchunguzi mzee mmoja, naye anahisiwa kuwa ameambukizwa na mpox. Kwa lugha ya Kiswahili anampa maelezo kadhaa mgonjwa.
Ndiyo. Tunaendelea tuko na ile dawa ile ya kupakala. Sawa. Na biko na kupatia nyingine dawa za kukunywa. Okay, na nyingine ya kupitisha umushipa.
Kisha sasa Daktari Basudi anafafanua kuhusu usambaaji wa mpox baada ya pia kuwa yeye na wenzake wamemfanyia uchunguzi mtoto mwingine kwa kuchukua vipimo vya joto la mwili.
Le monkeypox c'est
Mpox huenezwa zaidi na mguso wa moja kwa moja kutoka kwa mnyama mgonjwa akiwa na au bila dalili hadi kwa mtu mwenye afya. Pia kuna maambukizi kutoka kwa mtu mgonjwa hadi kwa mtu mwenye afya. Pia hupitishwa kutoka kwa mama mgonjwa hadi kwa mtoto wake wakati wa ujauzito.
Il y a aussi de la personne malade à la personne non malade. Il se transmet également de la mère malade à l'enfant pendant la grossesse.
Hapa yupo mwanamke anaitwa Beatrice Ndezi na watoto wake wawili. Ni kwa kuwa hakukuwa anazifahamu dalili za mpox, vinginevyo zilikuwa waziwazi kwa mtoto wake mdogo. Yeye alidhani ni malaria.
Nilikuwa na mtoto kunyumba, mtoto mutu kanza mwaka ako nikawaza kose ni malaria, kaenda uza dawa. Leo rafiki yangu akafika kunyumba kaniambia huyu mtoto anaweza kukufia ako tumubebe kwa Ebola. Nikasema ndio.
Na wewe jina lako?
Kufika hapa walimuonaka tu mena iko na vidonda vya hapa hivi, mie nasiwe kama ni vinini viko nakuwa na jileta na visha kuwa jaune, sasa kinamaliza pasuka kinakuwa rouge. Mie nasiwe kama ni sababu nilifika hapa wakasema sasa nipandishe nguo kumuona tu, akasema mama hautaenda. Omwe hivi vishakauka. Huyu sasa naye njo vilikuwa na visha mkamata, walimtilia katetele kaanza msukumia dawa, naye niko naona changement na iko.
Beatrice ameeleza hapo, kumbe huyu mtoto mdogo alikuwa ameshamwambukiza kaka yake, lakini wote wanapata matibabu na wanaendelea vizuri. Hofu ya uwezekano wa ugonjwa wa mpox kusambaa katika maeneo yenye msongamano wa watu inakuwa ni kubwa. Hapa karibu na hospitali kuu ya Nyiragongo kuna kambi ya wakimbizi wa ndani. Baada ya mlipuko wa sasa wa mpox, shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO lilianza kuchukua hatua za haraka kama anavyosema Daktari Alain Mangolopa, mratibu wa hatua za dharura wa ofisi ya WHO ya Kivu Kaskazini nchini DRC.
Vite, vite.
Mara moja tuliwaleta pamoja wadau wote karibu na Wizara ya Afya na tahadhari ilitolewa katika ngazi ya mkoa kupitia gavana wa mkoa. Pia tumeanza hatua zinazohitajika haraka kama vile ugunduzi wa haraka wa maambukizi, uelimishaji na kuwafahamisha watu huduma za afya katika viwango tofauti. Pamoja na hayo, tumetoa maelekezo mafupi kwa wahudumu wa afya ya jamii. WHO pia Imefanya jitihada za kuimarisha masuala ya ukusanyaji na upimaji wa sampuli ili tuweze kusaidia ukanda wa afya ulio karibu.
L'approche zone de santé,
Daktari Mangolopa anaendelea kueleza akisema.
l'OMS est là pour réduire le plus possible les risques d'expansion au niveau mondial, plus particulièrement dans les pays où nous sommes.
WHO iko hapa kupunguza iwezekanavyo hatari ya kuenea kwa magonjwa katika kiwango cha kimataifa, hasa katika nchi tulizopo.
Comme appui,
Tuko pale pamoja na Wizara ya Afya kusaidia mfumo wa afya wa eneo hilo katika jimbo la Kivu Kaskazini.
nous sommes là nous sommes à côté de la renforcer les mécanismes de coordination, les surveillances, les
Tunafanya kazi pamoja ili kuimarisha taratibu za uratibu, ufuatiliaji, juhudi za chanjo, ubora wa huduma na uharaka wa kuchukua hatua. Na kwa pamoja na wadau wengine tunaratibu hatua hizi na Wizara ya Afya.
nous coordonnons cette réponse autour du ministère de la Santé.
Shukran sana George Musubao kwa makala hiyo. Na sasa ni mashinani, na mpisha Maimuna Mtengela, afisa mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Tanzania, akitueleza jinsi jamii ya wakimbizi na wenyeji wanavyonufaika na mradi wa nishati ya jua au sola uliofanikishwa kwa ufadhili wa serikali ya Sweden.
Welcome to Tanzania, Nduta Refugee Camp, where we are doing solar installation project.
Karibu katika kambi ya wakimbizi ya Nduta hapa Tanzania.
This project is funded by Swedish government, and we are installing at 4 health facilities within the camp and 2 within the host community.
Tunatekeleza mradi wa ufungaji wa nishati ya jua. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Uswidi na tunaweka nishati hii kwenye vituo vya afya vilivyomo ndani ya kambi na kwa wenyeji wanaozunguka kambi hii.
The purpose of this project is to improve health services in these communities and also to save operation costs.
Lengo la mradi huu ni kuboresha huduma za afya katika jamii hizi na pia kupunguza gharama za uendeshaji.
But also this project will protect environment by preventing carbon dioxide emission.
Aidha, mradi huu utalinda mazingira kwa kuzuia utoaji wa hewa ya ukaa. Asante sana serikali ya Uswidi kwa kusimama nasi.
Thank you so much, the government of Swedish, for standing with refugees.
Asante sana kwa serikali ya Sweden kwa ufadhili huo na pia shukran kwa UNHCR kwa kuwajali wakimbizi. Basi nami kufikia hapo na tamatisha jarida letu la leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.